Yake kwenye mtandao wake wa kijamii yaliyotilia shaka utendakazi wa bunge la Seneti. Maseneta hao wakiongozwa na Aaron Cheruiyot na Edwin Sifuna wamemtaka waziri huyo kung'atuliwa kutoka afisini. Spika wa bunge la Seneti Amason Kingi akiwashauri maseneta hao kutumia sheria za bunge la kitaifa katika jitihada zao za kutaka Kuria ang'atuliwe kama waziri.
Arie Kuria, mwanasiasa ambaye amekumbwa na utata si haba tangu alipochukua usukani kama waziri wa biashara. Kuria amegonga vichwa vya habari mara si moja, huku akitumia mtandao wake wa kijamii kuwasilisha maoni yake kuhusiana na masuala tofauti. Mara hii Kuria amejipata taabani baada ya kuwashutumu baadhi ya maseneta kuhusiana na sakata ya kubanduliwa kwa Kawira Mwangaza kama gavana wa Meru, akiwataja maseneta 14, wengi wao wakiwa mrengo wa Kenya Kwanza, akiwemo kiongozi walio wengi Aaron Cheruiyot. Kiongozi huyo wa walio wengi ambaye pia ni seneta wa Kericho hakumsaza Waziri Moses Kuria, akimkashifu vikali kuhusiana na matamshi yake kwenye mtandao wa kijamii, huku akiunga mkono wazo la kuwasilishwa kwa hoja kumbandua ofisini.
I want to register my disappointment in the increasingly unbecoming conduct of Cabinet Secretary Moses Kuria, a man who's continually embarrassing the appointing authority and casting serious doubts on the choice ability of none other than His Excellency the President. Mr. Speaker, sir, that tweet was in bad taste. It paints senators as cheap people who have no cognitive abilities to make interpretation of the matters that are before us.
Semi zake ziliungwa mkono na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na mwenzake wa Homa Bay Otieno Kajwang' aliyemsuta waziri huyu aliyefurushwa kutoka Wizara ya Biashara hivi majuzi na Rais William Ruto.
Moses Kuria is an incorrigible national shame. Mr. Speaker, one of the things that I ask myself is just how much embarrassment does the president have capacity to endure?
Seneta wa Nandi Samson Cherargei kupitia mtandao wake wa kijamii alimsuta Waziri Kuria pamoja na Waziri Kipchumba Murkomen, huku Spika Amason Kingi akiwataka maseneta kufuata kanuni za bunge katika jitihada za kumtimua Kuria. Kulingana na kipengee cha 152 kwenye katiba ya Kenya, ni jukumu la bunge la kitaifa kujadili kubanduliwa kwa waziri wala sio bunge la seneti. Lakini swali ni je, huku Moses Kuria akichangia pakubwa William Ruto kunyakua urais, je, Rais Ruto ataitikia wito wa maseneta kumbandua Kuria? Ian Keitani, Look Up TV.